Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Siri za familia.
Nimekutana na Benja, sikuamini macho yangu nilichokiona kwa Benja jana.
Kama hakujui alivyokupotezea. Yaani watu wakishapata hela mama.
Si, ai, eh, eh.
Hey. Ehe eh.
Yaani sio kwamba kanipotezea, na laiti kama angeniona kwamba mimi na yeye tumeonana angekimbia, nadhani kama yuko timamu. Lakini unajua Benja kafilisika na kiatu huko bluu huko njano.
We.
Huyu
Ngoja kwanza aliweke huku maana yake mchelewaji
Ah, mama, hiyo rudisha tu, haina shida
Lisa.
Ah, ukiondoka mimi shemeji
bwana.
Ah, haya bwana.
nitakupa.
Mami, alafu nitajua kitu ya kufanya.
Shemeji chukua basi kwanza.
Eka hapo tu kwa meza mama.
Weka tu hapa.
Mimi nashindwa kuelewa mwenzio. Hichi kidonda changu ambacho kila siku ninakiuguza, kila leo lazima nikiuguza, lakini
Kwa hiyo kina nini?
kimefunga tena.
Mama!
Nini? Eh? Nini?
Yaani mume wangu nikikutaka vitu ambavyo tena havina hata maana.
Kaka utakuja kuvunja miguu vipi?
Mbona piga kelele hivi? Nini shida? Umeanguka?
Chula huyo mume wangu.
Weka basi na pilipili. Weka pilipili.
Ehe.
Sasa mtoto nang'aa, wasemera ulige bojo, yaani uko vizuri kinyumbani wewe. Sasa Lisa, unajua mi nakuelewa sana ujue, na nimetokea kukupenda sana, lakini kuna mambo mengi mazuri tena ambayo ni matamu sana ambayo natamani sana kuzungumza na wewe, lakini ile eneo lako la kazi linanyima uhuru, yaani sina ule uhuru wa kuongea.
Kwa nini?
Ni vizuri hivyo uliza kwa nini, lakini kutokana na mazingira kama hivi paka wanapiga makelele. Kwa hiyo tunatakiwa sasa hivi kama inawezekana, kama utakubali, lakini itabidi utafute madalali wakutafutie nyumba ambayo ni nzuri, nikupangishia hata kama ni kodi ya miezi 6 au kodi ya mwaka, haina shida,
Nasubiri kwanza maana mimi.
haina shida.
Umesemaje?
Zunguka na madalali. Kuna yule dalali mwigizaji sijui, kuna madalali sijui kina Mkombozi sijui kina nani. Tafuta dalali, tafuta nyumba nzuri, sio ya kununua, nataka nikupangie nyumba nzuri. Hata kama itakuwa na vyumba vitatu vya kulala, kimoja master, viwili vya kawaida, sitting, dining, public toilet, kitchen, store, fence tiles, gypsum gate, nitakulipia. Tafuta nyumba ambayo ni nzuri. Untouchable house. Kula, acha kushangaa.
Yaani kwa hiyo nyumba unanipangishia mimi? Nakuwa nakaa mimi?
Yeah.
Mimi kabisa?
Nataka nikupangishie nyumba hata kama ni baharini.
Ha.
Sisi Wahaya, let me tell you this. Tutuendee shida. Tutuendee matatizo. Yani akana konya, yani akanya kona kona.
Asa nitakunyaje tena?
Yani muda wowote unaweza ukafanya jambo ambalo hata society yenyewe ikawa iko very surprised, ikashangaa.
Kwa kweli. Na kwanza kunipangishia nyumba sio society. Mimi mwenyewe niko very surprised.
Sure. Kwa hiyo mimi nataka nikuchukulie nyumba moja amazing, nyumba nzuri, hata kama ni Upanga, Masaki, Oysterbay, Mikocheni, Kijitonyama, hata Tabata, Tabata sawa.
We.
Niambie kwa upande wako una utayari gani juu ya hilo swala?
Yaani hilo sio la kuuliza. Mimi hata leo.
Hata leo.
Hata leo kitaka.
Nakusikiliza mama.
Mimi nakwambia, lakini hapa tusianze tena kugeukana hapa kwanza kusemana.
Kwa nini?
Sababu nilichokuambia maana wewe nakujua. Utaanza kuniambia, "Oh, unataka uanze tena kuhangaika sijui nini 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 mimi sitaki."
Haya.
Mimi mwenzako ndio ushapata mchumba hivyo. So bwana mchumba. Yaani namaanisha mchumba.
Umepata mchumba wewe?
Pata mchumba. Yani anataka kunipangishia na nyumba kabisa nikakae. Tulie, tufanye maisha.
Kupata mchumba sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Mimi siwezi nikakulaumu. Wewe ni mwanamke. Na mwisho wa siku mimi pia napenda sana kupitia ngazi zote ambazo mimi nimepitia kama mwanamke. Tatizo ni kwamba huyo mchumba unamuita wewe mchumba. Kwa sababu kwanza kuita mchumba tunakosea kiukweli, kwa sababu uchumba una taratibu zake. Ila sasa hivi tunaenda sawa kutokana na hali ya dunia jinsi ilivyo. Lakini je, una uhakika kwamba ni mchumba? Kwa maana ukishasema mchumba kinachofuatia ni mume. Kwa hiyo una uhakika kwamba atakuja kuwa mume, sio kwa muda mrefu sana. Maana usiseme uchumba miaka 5 uchumba.
Unajua wewe
Nimekwambia sitaki. Sitaki kufanya hilo jambo.
unabishana vipi? Hivi mwanamke una akili kweli wewe?
Na akili timamu, ndio maana nakwambia sitaki.
Kubaki kwenye utajiri na kubaki kwenye umaskini wala kipi?
I don't care.
I don't care.
Sio kwamba sitaki, nataka umaskini. Na wala sitaki kurudi kwenye umaskini. Lakini hilo jambo wewe unaona ni sahihi kufanya. Kwa kweli ni sahihi eh?
Hivi mke wangu, mimi na wewe tunakaa tu, siri zetu ni moja, mimi na wewe. Na kushauri jambo hutaki kusikia. Tumetoka tunabishana huko. Kwani hutaki kukubali tufanye hili jambo?
Wewe kwani hutaki kunisikiza na mimi hisia zangu? Kwa hiyo mimi napenda kufanya hivyo?
Aha, ni kwa sababu na wewe umenioa mimi, si ndio?
Benja, you're so selfish. Nisikize kwanza na mimi sitaki kufanya hilo jambo. Kwa nini yani unisikilize? Wewe ulitaka kufanya vile mara kwanza. Nikakukubalia. Tumekuja tumefika mpaka kwenye state hii. Sasa hivi mimi sitaki kufanya hilo jambo. Full stop.
Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki? Tutarudi kwenye umaskini unajua.
Hivi Benja, does it cross your mind shati la mganga lile?
Nyamaza wewe, usiniongelee kizungu hujanisomesha wewe. Nyamaza.
Sio nikuongelee kizungu hujanisomesha wewe. Haijalishi. Mimi nakwambia you are so selfish. Nifikirie na mimi.
Hamna cha selfish wala forward. Hapa nataka tufanye jambo. Umenielewa?
Na la kwanza. La pili, umemwangalia vizuri, una uhakika kabisa kwamba ni mwanamume wa maana kwenye maisha yako, anakufaa?
Mama, mimi mwenyewe unanijua. Maisha yangu unayajua. Wanaume nawajua vizuri. Yaani ningemuona kama yule sio mwanaume, ningesema mama mimi sijapata, yani nisingekwambia kabisa. Na ndio maana nilipokuja kukwambia nikakwambia nimepata mchumba. Sijataka kusema nimepata bwana. Sijui unanielewa. Kwa yule ni mchumba ambaye yani ana malengo na mimi. Kwa mimi nikaona nikufikishie kwanza wewe ujue, afu ndio process zingine zifuate. Kwa sababu yeye leo kesho anataka kuja hapa. Na akaniambia nataka nipangishie nyumba. Kwa hiyo ni mimi tu kumwambia baba go ahead afanye yake.
Sasa hilo la kumuona nafikiri ndio zuri zaidi, kwa sababu hata mimi pia nahitaji niongee naye. Wewe ni binti yangu. Sitaki uingie kwenye mikono ambayo sio salama. Nataka uingie kwenye mikono salama. Sasa nikionana naye, nikiongea naye, mimi nitajua naongea naye nini na nataka nimkabidhi kitu gani. Sio, umeelewa mwanangu? Sio kwa nia mbaya. Mimi sikutakii mabaya mwanangu. Unielewe hivyo. Ukiolewa wewe ukipata mume, mimi napata wajukuu. Kuna tatizo gani? Sio, umeelewa mamangu?
Tufanye jambo, mimi ni mwanaume. Tukubaliane. Unataka kurudi kwenye umaskini kweli? Unataka kurudi kwenye umaskini? Wewe una kichaa wewe mwanamke. Una kichaa wewe. Kuna mwanamke gani leo anaweza kupenda kuishi maisha ya shida? Kuna mwanamke mpumbavu anapenda kuishi maisha ya shida? Umetoka ulikuwa unapendeza hivyo wewe? Acha kuwa boya wewe mwanamke wewe. Una akili wewe?
Umemaliza kunitusi?
Kumaliza maana yake nini kumaliza?
Na kuuliza umemaliza kunitusi?
Siwezi kumaliza mpaka jambo tufanikishe.
Kwa taarifa yako nakwambia leo, bila mimi na vile vile bila mimi usingepata hizi mali vile vile. Umesikia eh? Usinifokefokee uniambie nilikuwa nisipendezi hivi. Niwe napendeza, niwe sikuwa sipendezi na wewe mwenyewe ulikuwa hupendezi hivi. So, it is because of me uko hapo na mimi ni because of you niko hapo. Kwa hiyo usitake kulaumu na kunitukana mimi matusi, umesikia?
Sasa awe ane sasa niangashi kwetu. Injiga tivombi mbombo.
Unielewa? Suyaka shizungu awe. Nyamaza, usinyoshe mkono.
Endelea kunitukana. Sasa nakwambia, mtoto wa nyoka Recho anaposema no is no, no discussion.
No is no, no is no for what? Pumbavu wewe. Wewe mwanamke nitakukata makofi wewe. Wewe. Hivi ana akili mwanamke huyu wewe? He? Unajua na akili, ulina mambo ya awe. Awe Recho awe. Hey. Kukaa na huyu mwanamke ni sasa wewe ukae na kidogo. Wewe Recho.
This is your house. Hii yote ni nyumba yako. Chukua funguo.
Kwa hiyo, yani nyumba yote hii ndio ya kwangu mimi.
Yaani hii nyumba yote ni mali yako. Ina vyumba nitakutembeza. Ina vyumba vitatu vya kulala.
Vyote vya kwangu.
Yes. Kimoja master bedroom, vyumba viwili vya kawaida, ina sitting kama unavyoona, ina dining na public toilet na kitchen na store na fence na tiles kama unavyoona. Nimejitahidi kuidecorate na kwa akili yangu au kwa fahamu zangu mimi mwenyewe nimeona hapa inatosha. Na nimejaribu kukununulia na makochi haya. Nafikiri atakufaa, utayapenda.
Bibi mwenzangu.
Lakini mwanzoni kabisa kulikuwepo kuna mpangaji. Kulikuwepo kuna mpangaji alikuwa anatumia makochi kama haya. Lakini nikawa nimesema lazima twende na dunia inavyokwenda, yani kisasa. Nikaamua nikununulie masofa kama haya ambayo najua utaenjoy na utafurahi.
Yani nikiangalia sofa yani sio hata naonaje.
Give me 5. Wow.
Ha, sasa siamini.
Eh? Washa feni. Feni nilikuwa nataka nifunge AC.
Baby, yani sisikii joto hizi mbwembwe. Hizi mbwembwe tusisikie hata joto. Mimi naanzaje kusikia joto humu ndani mimi jamani?
Eh?
Changamsha mkono.
Mke wangu. Pole, naona uko katika hali ya usafi kidogo. Nilikuwa nakuita huko chumbani, naona sikusikia sauti yako hata ukiitika. Kumbe ulikuwa huko huko. Okay. Sasa unajua mke wangu, mimi nakupenda sana. Najua mimi mwanaume wako huenda nina mapungufu, lakini natakiwa uishi kwamba hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Natambua thamani yako mke wangu. Natambua wewe umenisaidia mangapi kwenye masuala ya kunijenga.
Kwa sasa hivi umenielewa?
Sina mke wangu, mimi nakuelewa na nilikuelewa kabla hujawa mke wangu. Umesikia? Naomba unisikilize mimi mume wako. Siku zote siri mke wangu ni za watu wawili ambao ni mke na mume, mimi na wewe. Najua mke wangu, maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, sisi ndio tunatambua. Bila mimi na wewe kusikilizana tutafeli mke wangu. Mimi naomba unisikilize tafadhali.
Nakusikiliza. Wala mimi sikusikilizaje?
Sawa? Mke wangu, naomba tufanye hilo jambo.
Yaani nilijua tu.
Tafadhali.
Umeanza huko mwanzo kote, umeanza vizuri huku mbele umeharibu.
Sasa ukitaka kujibweda, wewe mtu unakaa tunajifungia wiki mbili, siku 14. Hapo wewe.
Bwana umeanza nini bwana? Ah, umeanza bwana. Unapenda muda wote kunyambua nyambua.
Nataka nifunge AC, nataka nifunge AC hapa. Yaani, ni pepe.
Unasikia joto?
Nataka nifunge AC. Split unit kubwa. Inakuwa inapuliza mpaka vyumbani.
Yaani kutoka huku mpaka vyumbani.
Mpaka vyumbani inapuliza na unapulizwa. Hapo.
Kutoka hii AC inatoka huku hadi kule vyumbani.
Yaani inapiga mpaka jikoni.
Yaani baby ya hisia hata haifai kitu, naomba tu nikupepe.
Ninye garitoniaka mwaniko munge mata ina mzane bitakazoka gomunsi. Eh? Hivyo ni Mnyarwanda eh?
Ah, baby achana na kabila.
Wewe Mnyarwanda Mtuga Mtusi au Mhutu wewe?
Ah, mi TZ hapa hapa, mi TZ. Kwanza asante baby, yani hata siamini. Yaani hata siamini.
Amini.
Ah.
Amini.
Kwa mjengo wote.
Nataka mambo akienda vizuri na michakato yangu fulani na serikali. Mambo yangu akienda vizuri nataka nikuchukulie meli. Na kuchukulia meli na nachukua wananchi na wapa kitu fulani kinaitwa na waondoa na wafidia kwenye maeneo yao na kutengenezea taka treni kanakuwa kanakupeleka hata mpaka kwenu huko.
Benja, mimi siwezi kukubaliana na wewe, nimeshakwambia. Na sitaki nifokeane na wewe sasa hivi. Na morning mood, nilikuwa na mood yangu nzuri tu nafanya zangu safi. Eh baba.
Unapenda turudi katika maisha ya shida?
Sitaki turudi kwenye maisha ya shida, lakini jambo ambalo mimi sitaki ni wewe Benja kwenda kulala na mama yangu kipenzi ambaye hata nikianguka hapo chini yeye ndo akunyokota. Leo kalale naye wewe. Benja inaingia kichwani Benja.
Umesikia mke wangu? Hayo maswala sio mimi na wewe, ni masharti kutoka kwa mganga. Bila hivyo tutafanya nini?
Mimi nakwambiaje? Huyo mganga na wewe kwa sasa hivi mna akili hii. Kama mganga ni crazy, you are crazy too. If you are crazy, mganga ni crazy too. Na mimi siwezi kukubali kuwa crazy. Sasa mimi nakwambiaje? Kama tumeshindikana kwa mganga, tutatafuta plani nyingine. A ikishindwa, B inafuata, ndio maana kuna herufi A mpaka Z. Hilo jambo mimi siwezi kulifanya. Nimemaliza Benja. Kazi njema.
Lakini mke wangu unakosea.
Baba, kazi njema.
Unakosea.
Kazi njema baba.
Mwanzo hukusema hivyo. Usikimbilie kusema kazi njema, hukusema hivyo.
Benja, sitaki kuongea na wewe, sitaki kubishana na wewe. Kazi njema.
Aya, sawa.
Kwa mama mi kesho ndio hivyo tunaondoka, safari ishaisha. Nyumba ile ishapatikana na kuacha hapa na mimi naenda kwa mama mjengo huko.
Sawa, sio vibaya. Ila mimi nilikuwa nadhani labda mimi ningekuwa wa kwanza kwenda na mimi nikapaona unapokwenda binti yangu. Sasa mimi lini?
Kwa mama una wasiwasi gani? Yaani wewe kule lazima upajue, kuja utakuja. Lakini sasa maana nyumba yenyewe ninayoenda hiyo haikuwa inakaa watu. Nyumba ilikuwa plain kwa vumbi na nini, afu haina kitu hata kimoja. Kwa hiyo inabidi niende nianze kufanya usafi. Sio nikatafuta hivyo vitu nianze kupanga. Kwa hiyo unajua nikienda tunaenda kusumbua, afu mimi sitaki. Kwa hiyo niache niende nifanye vitu vyote, kishakaa sana nitakuja kukufuata.
Haya, mimi sina neno, nakuombea Mungu tu japo kwa utaniacha mpweke sasa. Maana tulikuwa wawili, sasa nitarudi tena kuwa peke yangu. Mimi nakuombea dua tu mamangu. Ila sasa basi ukishafanikiwa kuingiza hivyo vitu, usikae tena muda mrefu mimi sijakuona.
Naanzaje kwa mfano? Yaani lazima nije kukufuata.
Inawezekana.
Siwezi nikakutupa hivyo, yaani siwezi kabisa. Mwenyewe nishakuzoea hapa, nikija wananichamba nalala. Nikiamka nachambwa nalala, maisha yanaenda. Sasa hivi sijui nani hata ataenda kunichamba chamba.
Nikitaka kukuchamba sana kujia kwako na kuchamba narudi na
Ah, mume wangu atakuachia? Ha. Ehe, hawezi kuachia mume wangu.
okay, Mungu. Haya mamangu, mimi nakuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akupe kivuli kilichotulia, kisichohamahama, kiwe kivuli kizuri, kikufunike wewe, kinifunike na mimi.
Amina.
Mume wako wewe awe ndio mzishi wa kwangu mimi.
Amina. Inshallah.
Longa. Maana yake Wazalamu wanasema longa miangu. Yaani longa miangu maana yake zungumza au sema.
Kwa kutoka kwenye uhaya mpaka kwenye Uzalamu.
Abazalamu niko bagamba. Bai longa miangu. It means speak.
Umekula?
Nimekula lakini sijala hapa.
Kwa ningekupa unakula.
Wewe tena ukinipa mimi nakula. Kwa nini sile?
We.
Yeah. Kula naweza nikala, lakini mimi nikikuwa nayo mimi nashiba. Hata ningekuwa sijala huko. Sasa nafikiri unafahamu jinsi ninavyokukubali. Eh?
Hivi unatamani tuzae watoto wangapi?
Hapo sasa. Mimi
Sio kaniambia wataka timu ya mpira.
ulijuaje? Yaani kama kwenye akili yangu.
Hapo wewe.
Umeanza. Sasa mimi bwana mimi sipendi bwana bibi mimi.
Ah, nini baby wewe?
Umeanza.
Unaenda mahela si?
Ndio nini?
Taka hela. Eh?
Mimi nataka tuzae watoto
Watoto watano.
watano.
Hivi Galton yuko wapi? Maana kila siku nikija simkuti.
Huyo kaanza kupona siku hizi kiguu na njia. Kila siku anaenda kutembea.
Jamani, hata jionee huruma basi jamani, kupona gani huko?
Hamna, sasa hivi si unaona anajiona anatembea hadi uko barabarani, basi ndio hivyo. Ashinde nyumbani.
Lakini mimi nina mashaka na hivi visafari hivi yani vilivyozuka tu ghafla.
Mashaka ya nini?
Kila siku nikirudi kazini simkute. Au wewe unaonaje visafari hivi?
Mimi mwenza kuna wewe tu, hata sijui lolote, namuona akitoka nafunga mlango nafungua kaenda. Nitamkataza?
Ananitia sana mashaka mume wangu. Mtu ndo kwanza umeanza kupona juzi tu. Hata nafuu hiyo huna, lakini kila siku ni kuzurula. Lakini hatuwezi jua, labda atakuwa anafuatilia biashara zake. Si unajua sasa hivi kidogo biashara zimeyumba.
Labda mimi sio msemaji mkuu.
Na kwa sababu umesema watoto watano, nimekuuliza makusudi. Maanake kiasi ambacho ungesema ndizo pesa ambazo ningekupatia.
Kwa leo unanipa milioni 5.
So umesema watano, nitakupa 500,000, kila mtoto laki. Yuo yenda mahela, hebu njoo huku, sogea huku.
Kumbe.
Eh? Tulia basi, unakuwaga na kimuemue mtoto anapenda hela wewe.
Amna bwana baby. Yaani wewe baby unanichanganya baby.
Afu mtoto wewe,
Bwana nini? Bwana wewe usinitekenye sasa. Kwa baby. Hizi hela zote ndo za kuzaa au hela za nini?
nataka yaani hela umegeuza feni.
Mambo mazuri haya, ukijipepea pepea namna hii unashangaa zimetoka tu nje.
Eh? Umenikumbusha siku zile bao ulijipepea pepea siku ya kwanza hiyo. Penda kujipepea hela wewe.
Bibi na usahau. Asante mume wangu.
Ehe. Niambie. Au unapenda upate mapacha?
Mapacha. Katika watano tukipata mapacha sio mbaya.
Mapacha ngapi?
Si mapacha si wawili? Alafu wengine watatu kila mmoja kivyake vyake.
Ah, yani watatu. Okay. Na ulishai kuwaza au kuwa na plani ya kufungua biashara yoyote?
Yaani biashara nje na ile ambayo nafanya.
Eh.
Kinifungulia itakuwa poa.
Kama biashara gani?
Lakini Galton mume wangu ananitia mashaka. Hata kama ndo kupona, lakini sio kwa kuzurura hivyo.
Dada, si mradi anarudi salama.
Hata kama lakini hajapona vizuri, unajua naye ukianza kuzurura na majua makali hivi unazurura.
Anatoka. Sasa yule mtu mkubwa, tutashika fimbo tumkataze asitoke.
Hata kama lakini anaumwa, unajua eh?
Najua mwenyewe namwambia kaka unaumwa unaenda wapi au unaenda kutembea.
Hata basi kujionea huruma mwenyewe hajionei. Sasa ni mtu aina gani? Wena. Sinaongea nawe, au naongea peke yangu?
Nakujibu.
Maana kuna uko mbali.
Hamna, niko hapa hapa na wewe, hata sijaenda sehemu.
Naona naongea peke yangu. Haya, labda umechoka kuongea na mimi.
Nitachoka. Wewe ndo ndugu yangu, nitachoka kuongea na wewe. Niambie, nakusikiliza. Mume wako kafanya?
Mume wangu ananitia mashaka wewe mdogo wangu.
Anakutia mashaka ya nini?
Hivyo Wena, kila ninaporudi simkuti. Nikiuliza katoka. Kutoka huko vipi? Kila siku nikiguna njia.
Wewe ndio siku ya kwanza uliniambia bora afanye mazoezi.
Lakini mazoezi yake mwenzangu yamezidi. Yaani nimekuwa too much.
Na wewe unaona kama yamezidi. Ah, mimi yangu macho bwana.
Kikubumia huko tegemeo kwa Lisa, wewe na kutimua kasi sikujui. Sasa wewe nengeneka. Utulie na wewe. Uko sona naambia mimi tu hapa.
Hapo ndipo wewe na mimi Tunakuwa hatuelewani.
Kwa nini mke wangu?
Benja, hapo ndipo tunapokuwa hatuelewani. Hivi umeishia darasa ngapi? Maana nakwambia Kiswahili lugha ya taifa haunielewi.
Una biashara gani? Kila kitu Sandra. Wewe ni mwanaume gani?
Let's forget about that house bana.
Ndo nishasema sasa, sawa? Usipokuwa na akili ya maendeleo na maisha, hii nyumba utaiona chungu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.